Juma ni kijana wa miaka 23, kijana ambaye alikuwa amemaliza kidato cha nne, lakini kwa bahati mbaya hakufanikiwa kuendelea kidato cha tano. Siku moja Juma alichukua maamuzi ya kutoka huko kijijini kwao Morogoro na kuja kwa mamake mdogo ambaye alikuwa akiishi Dar es Salaam. Juma alipokuja kwa mamake mdogo, alimuelezea ya kuwa hakufanikiwa kuendelea kidato cha tano. Mamake mdogo alimshauri jambo zuri sana, jambo ambalo kwa upande wake lilikuwa na faida kubwa. Mamake mdogo alimtafutia Juma kibarua kwa Muhindi, kibarua cha ulinzi. Juma kwa asilimia zote alikubaliana nacho kwa sababu yeye hakuwa na kazi yeyote ndani ya jiji ya Dar es Salaam. Basi Juma alipelekwa kozi ndogo tu ya ulinzi na mafunzo ya mgambo, kisha akapata kazi katika duka hilo la Muhindi. Siku moja Juma akitoka zake kwa mama yake mdogo, sehemu ambapo alikuwa akiishi na kupewa chumba cha kuishi, ndipo alielekea kazini asubuhi na mapema sana. Kijua kikianza kutoka, Juma alikuwa akikazana kwa spidi sana kuelekea kazini huko kwa ajili ya kwenda kuwajibika, kwani siku hiyo ilikuwa na shifti yake ya asubuhi. Alipopita katika barabara moja hivi ya mtaa, ndipo akamkuta dada mmoja anakaanga miogo, watu wamemzunguka huku kalai likichemka na miogo kunukia. Ndipo Juma alishtushwa kidogo, akajiuliza yeye mwenyewe, kwani mbona watu wamemzunguka sana huyu dada? Inaelekea miogo yake ni mizuri sana. Basi Juma alikuwa akizungumza kauli hiyo ndani ya moyo wake. Baada ya hapo, Juma akaona achukue hatua sasa ya kuelekea kwa muuza miogo yule, naye akapate hata vipande kadhaa ili akafungue kinywa anapokwenda kazini kwake. Juma bila kusita akasogea eneo lile, ndipo akakutana na dada Zena ambaye maarufu kama Zena Mkanga Miogo. Basi Juma naye akaunga foleni ile kwa dakika chache, ila alimuomba Zena ampe miogo mitano, kwani Zena alikuwa akiuza mwogo mmoja kwa shilingi 50. Zena alipoona Juma ana spidi sana ya kuelekea kazini, ndipo aliwaomba wateja wengine wamsaidie ili mradi apate kuwahi. Zena akamtengea miogo yake mitano katika mfuko wa nailoni na kumwekea chachandu almaarufu hiyo, yaani kachumbali. Baada ya kuwekewa, Juma akachukua miogo ile na kuelekea zake kazini. Zena alikuwa ni binti wa miaka 20, binti ambaye wazazi wake walikwisha kufa muda mrefu sana. Alikuwa yatima binti huyu. Alimaliza kidato cha saba huko kijijini kwao ambapo ni Dodoma. Zena aliamua kuja Dar es Salaam na kuishi kwa shangazi yake. Baada ya baba yake kufariki na mama yake, shangazi yake Zena, baada ya Zena kumaliza darasa la saba, alimchukua na kuja naye Dar es Salaam. Hivyo Zena anaishi Dar es Salaam kwa shangazi yake. Lakini Zena kutokana alikuwa ni msichana mwenye focus, mwenye mtazamo wa mbali, hivyo aliamua amuombe shangazi yake pesa kidogo kwa ajili ya kufungua mtaji wa miogo. Zena akawa anaendelea na wateja wake. Wateja wa Zena walikuwa wakisifia sana miogo yake, na Zena alikuwa akijitahidi kwa hali na mali kuhakikisha kwamba wateja hao wanafurahi. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, Zena alikuwa kwa siku anauza nusu kiroba ama wakati mwingine hata kiroba kizima cha kilo 50 miogo hiyo, kwani Zena alikuwa ni mpambanaji na msichana mwenye malengo. Wakati mwingine Zena alikuwa akimwazima hata shangazi yake pesa ya kula wakati mwingine, na wakati mwingine umwazima hata shangazi yake pesa ya mambo mengine ya nyumbani. Zena hakuwa na roho mbaya, kwani alitambua mchango mkubwa wa shangazi yake.
Wakati huo Juma anaelekea kazini huku akibeba miogo yake, ndipo alipofika eneo la kazi na kukaa pembeni ya duka hilo huku akitazama wateja waliokuwa wakiingia. Ndipo Juma aliamua kufungua ile miogo na kuagiza kikombe cha chai jirani na kuanza kukinywa. Juma alikula miogo ile na kuisifia sana, na ilimfanya ajisikie raha sana kwa kifungua kinywa chake cha asubuhi, kwani alihisi amekumbushwa mbali sana, kwani miogo na kachumbari iliyokaangwa vizuri ina ladha katika ulimi. Juma baada ya kula ile miogo alibakisha miogo miwili na kuwaonjesha rafiki zake. Hivyo rafiki zake waliipenda sana, kwani miogo ilikuwa ni mitamu na yenye kuvutia na mizuri sana katika ulimi. Basi hali hiyo iliwachanganya marafiki zake na Juma. Ndipo rafiki zake hao na Juma walimwamuru Juma awe anawaletea kila siku na kumkabidhi kiasi cha pesa ili mradi awe anawaletea miogo hiyo. Basi wakaendelea na kazi yao. Siku hiyo ikapita, Juma akarudi zake nyumbani na Zena akawa anaendelea kuandaa miogo ya kesho. Ilipofika kesho yake asubuhi, kama ilivyo kawaida, Juma huamka mapema sana na kuanza kuelekea kazini. Ndipo alikuwa pamoja na ile pesa aliyopewa na rafiki zake kwa ajili ya kununua miogo. Kwa bahati nzuri, siku hiyo alimkuta Zena akianza kumenya na mingine ilikuwa jikoni. Basi Juma alimwambia Zena amkaangie miogo 30. Zena alishtushwa sana na oda ile, huku akimtania, "Hey, kaka, miogo inaonekana mitamu sana jana ulivyokula eh? Naona leo umechukua mingi sana." Ni kweli dada, nilienda pale kazini, ndipo nilipofika kazini nikawaonjesha rafiki zangu. Basi kila mmoja alitamani kesho nimletee. Hivyo hii miogo ya leo sio yote ya kwangu, baadhi ni ya kwao. Hivyo dada, miogo yako ni mitamu sana. Zena akawa anatabasamu na kucheka huku akiendelea kugeuza geuza miogo ile kwa uhodari na umahiri kabisa. Kama ilivyo ada, kipindi hicho walikuwa wateja bado hawajaanza kuzunguka, kwani ilikuwa ni asubuhi mida ya saa 12:30 hivi. Juma akaona atumie fursa hiyo sasa ya kuanza kumpa maneno mawili matatu binti yule Zena. Akamuuliza, samani dada yangu, umeolewa? Zena akacheka, hapana, sijaolewa na sihitaji kuolewa kwa sasa, naanza kupambana maisha yangu kwanza. Juma akamwambia, kweli, lakini ningeomba unipe namba yako ya simu ili baadaye hata nikusalimie, kwa sababu miogo yako mitamu kama miogo ndo hivi, we mwenyewe sijui ukoje. We kaka una masiara wewe. Ah, haya bwana, chukua. Ndipo Zena akampa namba ya simu Juma, na Juma baada ya kuchukua miogo yake akaondoka na kuelekea kazini. Zena baada ya kutoa namba ya simu hakutilia maanani ndani ya kichwa chake. Alijua tu nimefanya hivi kwa sababu nisije nikampoteza mteja wangu. Juma katika akili yake ilikuwa ikimpa kumpenda yule binti kwa kiasi kikubwa sana. Imetokea tu hivyo. Juma akaelekea kazini na kumaliza kazi zake na kurudi zake nyumbani, huku Zena akipambana na kukanga miogo na kuzunguka na wateja wake. Ilipofika mida ya jioni ambapo Zena amemaliza kazi zake zote na kupumzika chumbani kwake, ndipo akaona simu yake ikiita namba ngeni. Zena alishtushwa sana, kwani si kawaida ya kuona namba ngeni katika simu yake, lakini akaona ngoja nipokee. Ndipo alipopokea akasikia sauti ya mwanamume. Halo, halo. Habari? Nzuri, mambo?
Safi, namshukuru Mungu. Unanikumbuka? Hapana, kwa sababu kwenye simu hapa naona namba ni ngeni. Ni nani mwenzangu? Mimi naitwa Juma. Mimi ni yule kijana ambaye nachukuaga mihogo mingi asubuhi pale. Aha, okay. Unaitwa nani vile? Maana nilishindwa kukuuliza siku ile. Mi naitwa Juma. Niambie mteja wangu. Ni kweli dada, mi ni mteja wako, lakini nilikuwa na mazungumzo kidogo na wewe. Mazungumzo gani tena? Unataka kuongeza oda ya mihogo? Hilo usijali, oda itaongezeka, lakini nina mazungumzo na wewe. Okay, hamna shida, ongea. Kusema la ukweli dada yangu, mimi nimetokea kukupenda sana, na siku ya kwanza kukuona nimevutiwa na wewe na nimevutiwa na upambanaji wako, kwani unanikumbusha mbali sana. Lakini pia ningependa tuwe marafiki kama wapenzi, kwani mimi tangu nije Dar es Salaam sina mahusiano yoyote. Sijui wewe mwenzangu. Mimi sina mahusiano na nisingependa kwa sasa niwe na mahusiano kwa sababu nimekwisha ambiwa na shangazi yangu kuwa wanaume wa Dar es Salaam wengi ni waongo sana. Hivyo mimi katika maisha yangu nataka nipambane, nitengeneze maisha yangu kwanza, kisha Mungu akipenda ndipo nitaolewa, lakini kwa sasa sihitaji mahusiano. Ni kweli, lakini nakuomba, nakuomba, nakuomba sana sana. Okay, anyway, nitakupa jibu kesho kwa sababu ni mapema sana kwa hilo ulilolisema. Okay, hamna shida, nimekuelewa. Basi maongezi yao yaliishia hapo, ndipo Zena akaendelea kulala na kupumzika baada ya shughuli za kutwa nzima. Juma baada ya kusikia sauti ya Zena ilimchanganya sana, ndipo akavurugwa kwelikweli. Usiku ule alikuwa akiwaza na kuwazua kujua kwamba binti huyu nitampataje mimi. Kama ilivyo, Zena ni binti mpambanaji na Juma ni kijana ambaye amepata kazi ya ulinzi baada ya kumaliza elimu yake. Lakini masiku yakapita na kesho yake ikafika, ndipo Juma kama ilivyo kawaida yake akipitia miogo kwa Zena ili na kuelekea nayo kazini. Zena wakawa wanawasiliana na Juma kwa ajili ya kuwekeana miogo kama ilivyo kawaida. Hivyo Zena alikuwa anajua kabisa asubuhi lazima niweke miogo 30 kwa ajili ya Juma. Basi masiku yakapita, Zena akawa na Juma wana urafiki mkubwa sana, hususan katika masuala ya kuuziana miogo. Siku moja ilikuwa ni wingu limetanda juu, na siku hiyo ilikuwa ni siku nzito sana, kwa sababu ni siku ambayo upepo ulikuwa mkali na wingu lilitanda juu kubwa kabisa. Zena siku hiyo alifanikiwa kukaanga miogo, lakini ni michache mno. Bahati mbaya wateja wengi hawakuja kutokana na hali ya hewa. Zena alikuwa akiendelea kupambana kukaanga miogo hiyo, lakini hali ya hewa iliwatisha wateja wengi. Siku hiyo ndipo Juma alipita asubuhi. Alipopita akamkuta Zena akikaanga miogo, lakini kulikuwa na manyunyu ya hapa na pale. Juma alitulia pale na kumwonea huruma Zena na kuanza kumsaidia kumenya baadhi ya miogo, na huku kuhangaika jinsi gani ataweza kukaanga na ile hali ya manyunyu. Siku hiyo ilikuwa nzito sana kwa Zena. Ndipo Zena kulikuwa na nyumba jirani, kuna kibaraza, akaomba aweke pale biashara yake, na Juma alikuwa akipambana kubeba miogo ile na kumwekea pale Zena ili akaange kwa utulivu. Baada ya hali ile ilivyokuwa imeongezeka, Juma ilimpasa apige simu kazini na kuomba ruksa kwa sababu aliona Zena akiwa peke yake hatoweza kufanikisha. Juma alikuwa akiendelea kumenya miogo ile na kumsaidia Zena, huku Zena akiendelea kugeuza hali ya kuwa manyunyu yanachuruzika.
na Juma akisaidia kushika vibakuli kuwapa wateja wachache waliokuja kwa siku hiyo. Basi baada ya hapo Juma alipata nafasi nzuri ya kukaa na Zena. Wakazungumza mambo mengi ya kimaisha, na bahati nzuri Zena akawa baadhi ya miogo ameuza na mengine amebakisha ili aje kukanga kesho. Muda wa Zena ulipofika kuondoka, ndipo Zena alipoamua kufunga virago vyake na kuanza kurudi taratibu nyumbani kwa shangazi yake ambapo anapoishi. Ndipo Juma akamsindikiza huku akimsaidia baadhi ya mizigo. Juma akawa anamweleza Zena, mimi ni kijana ambaye nimetoka katika familia maskini sana na niko na mama yangu mdogo, lakini maisha yake mama mdogo sio makubwa sana, lakini at least yana maisha mazuri kiasi. Sijui wewe mwenzangu unapoishi. Zena akamwambia, mimi naishi na shangazi yangu, na shangazi yangu maisha yake ni ya kawaida kabisa, na mimi naganga hapa miogo ili maisha yaende. Juma akamwambia ni sawa, lakini Juma akamuomba Zena wawe na mahusiano na ikiwezekana wafunge ndoa wawe mke na mume. Zena baada ya maneno mazuri ya Juma alionekana kuanza kulegea hivi, kwa sababu alikuwa hajawahi kuwa na mpenzi, lakini pia ni msichana mwenye umri takriban wa miaka 20 hivi. Alikuwa naye anajisikia kuwa na mahusiano kama walivyo wasichana wengine. Basi Zena alijikuta amemkubalia Juma, na Juma siku hiyo alifurahi sana. Na baadaye, kwa sababu ilikuwa ni tarehe za mwisho wa mwezi ambazo kwenye tarehe 3-2 hivi, hivyo Juma alikuwa na akiba kidogo mfukoni mwake, ndipo alimkabidhi Zena shilingi 20,000. Ingawa haikuwa ngeni sana kwa Zena kwa sababu alikuwa ni binti mpambanaji na mkangaji miogo, hakuona kwamba ni jambo zito, lakini kutoa 20,000 kwa mtu si jambo dogo, hususan kwa mtu ambaye anayeganga kwa miogo inayouzwa shilingi 50 kwa kipande. Basi Zena alimkubalia Juma huyo kuwa na mahusiano, na ndipo mahusiano yao yakaanza kwa kuwasiliana. Juma alipofika karibu na kwa shangazi yake na Zena, akamwacha Zena na mizigo na Zena akaingia ndani. Wakati huo shangazi yake alikuwa amekwenda kazini. Juma akaelekea zake nyumbani na kupumzika. Masiku yakapita na mahusiano yakaanza. Wakaanza kuwasiliana kama ilivyo kawaida, lakini bado tendo la ndoa halikufanyika. Mara nyingi Juma alikuwa akimuhitaji Zena wakutane ili wafanye tendo, lakini Zena alimwambia Juma, kwa taarifa nilizonazo kutoka kwa shangazi yangu, ameniambia kwamba mama yangu alikwisha niambia kabla ya kifo chake, mwanangu, jitahidi sana sana usifanye tendo la ndoa na mtu yeyote isipokuwa awe mumeo. Taarifa hizo kipindi kile mimi nilikuwa ni msichana kiasi, hivyo zilikuwa zinaingia na kutoka, lakini imekuwa ni jambo jema shangazi yangu amenikumbusha kwa kuniambia tena. Baada ya kukaa naye nilikuwa najaribu kumhoji baadhi ya maswali. Hivyo Zena alishikilia msimamo wake huo wa kutokufanya tendo mpaka atakapoolewa. Ndipo Juma alichanganyikiwa na kumwambia mama yake mdogo kwamba nimepata mchumba, hivyo nahitaji nioe. Siku hiyo yalikuwa mazungumzo mazito sana baina ya mama yake mdogo na Juma pamoja na Juma mwenyewe. Ah, mamdogo, mimi bwana, umri wangu naona unafaa kuwa na mke, hivyo nimepata msichana anakaanga miogo sehemu fulani hivi, kwa nimeona kwa maisha yangu mimi ananifaa sana, naomba tufanye juu chini, umwambie mama, uambie na wajomba, ili tujiandae tupeleke posa, mimi nimuoe yule binti. Ni kweli mwanangu Juma, umri wako umefikia, lakini Juma, kazi unayofanya mshahara yenyewe mdogo, mshahara 100,000. Mwanangu, huo mshahara wa 100,000 utaweza kumkizi mwanamke kweli? Kwa sababu wanawake wana mambo mengi. Wanawake wataka kula, wanawake wataka kuvaa, Wanawake wana mashuhuri, wanawake wana mambo mengi, wanawake wanataka sijui uwanja, wanawake wanataka mafuta mazuri, wanawake wanataka kila aina ya jambo. Kweli utaliweza Juma? Kweli mama mdogo unachosema, lakini msichana nyenye ninavyomuona ni mpambanaji, anakaanga miogo yake. Kwa hiyo nikikutana naye yule pamoja tutashare idea na maisha yatakwenda, mimi naamini hivyo. Basi Juma, kama mwenyewe umeamua hakuna shida, mimi kesho nitawapigia wajomba zako, nitampigia na babako mdogo, kisha tutajadili, alafu tutaangalia tunafanyaje. Sawa mwanangu? Sawa, nimekuelewa mama. Basi baada ya mazungumzo hayo, masiku yakapita kadhaa, ndipo mamake mdogo na Juma akawataarifu wote, na jambo sasa likakamilika kwenda kupeleka posa kwa kina Zena. Ndipo posa ikapelekwa kwa kina Zena. Kwa kuwa Zena alikuwa ni mtoto yatima, hakuwa na baba wala mama, hivyo shangazi yake alilisimamia vizuri, na baadaye ikaletwa posa na kuanza kupanga mipango ya ndoa. Baada ya mwezi mmoja ndoa ikapangwa. Ndipo siku ya harusi watu walifurahi sana. Walikula kama ilivyo Uswahilini tena. Watu wanakula wali, pilau na kadhalika. Shangazi yake na Zena alijitahidi kukopa vikoba kuhakikisha kwamba binti yake huyo aliyeachwa na marehemu kaka yake asidhalilike. Hivyo alijitahidi kutafuta kila namna kuhakikisha kwamba anakwenda akiwa amefurahi. Upande wa Juma alikadhalika walipambana kadri ya uwezo wao, hivyo ndipo wakakamilisha ndoa hiyo. Sasa Juma na Zena wameoana na wamepanga chumba katika mji wa mbali kidogo na eneo walilotoka. Hivyo maisha ya Juma na Zena yameanza. Zena muuza miogo pamoja na Juma mlinzi. Baada ya ndoa yao maisha yakaendelea kama ilivyo kawaida. Juma akaendelea na kazi yake ya ulinzi na Zena akaendelea na kazi yake ya kukanga miogo. Na siku yakapita. Siku moja Zena akaanza kumhoji maswali mume wake Juma na kumwambia juu ya mustakabali wa maisha yao. Akamwambia, mume wangu, mimi nina wazo. Najua mshahara wako ni mdogo na mimi nakanga miogo, ninachopata ni kiasi kidogo. Ingawa tunakula, tunafanya hiki na kile, lakini inabidi tuplani plani iliyokuwa kubwa ili maisha yetu yaende vizuri. Nimekuelewa mke wangu. Ehe, ulikuwa na wazo gani? Wazo langu mimi, wewe uliishia form 4 umesema? Ndiyo. Na umeniambia ulikuwa na akili nyingi tu, sema wazazi wako pesa walikuwa hawana. Sasa wazo langu mimi juu ya form 4 yako hiyo uliokuwa nayo, mimi nina kiela kidogo cha vikoba, na wewe mshahara wako huo tujumuishe, ukasomee clearing and forward. Kuna mtu mmoja nimemsikia akiongea, kazi hiyo ni nzuri kwelikweli, unaweza ukapata kazi sehemu na ukapata mshahara mkubwa tu. Mimi ningeona tufanye hivyo mume wangu. Hata mimi binafsi kuchezea moto pia nimechoka, lakini nafanya kutokana na hali ya maisha. Sasa ningependa tupambane kuhusu hilo. Mimi nina hela kidogo nimepata kwenye vikoba, hivyo na wewe utaongezea mshahara wako. Kuhusu kula usijali, tutanunua tunga kidogo tukikoroga na mlenda na dagaa hata fungu moja tunakula, ili maisha yetu yaende na tuplani zaidi ili tufike mbali. Kweli mke wangu nimekusikia, na hiyo ni plani nzuri, na naomba Mwenyezi Mungu atuongoze ili tufikie katika plani hiyo na majambo yetu yaende. Mimi nimekuelewa mke wangu. Sasa jambo litaka tulifanye lini? Mimi ningependa ukatafute chuo cha kusoma, lakini soma hiyo course clearing and forward, kwa sababu kuna mteja wangu mmoja hivi ni mtu mzima mbaba, anapitaga pale ananiuliza, je, wewe una ndugu yako yoyote ambaye amesomea clearing and forward? Mimi namwambia bado sijawajua, ngoja labda niwatafute, nikiwapata baadhi ambao labda amesomea hivyo nitakwambia.
Unaona eh? Inaonekana yule mzee anataka kunisaidia kupitia huyu ndugu yangu, sababu hata mimi wakati mwingine akijaga pale kununua miogo anatoa 10,000, anachukua miogo mitano labda, anasimamisha gari yake, ananunua miogo, anaenda nayo kazini. Siku nyingine ananisaidia laki, na hajawahi kunitamkia kitu kibaya chochote. Ananiona tu kutokana na pambana na huruma yake. Tunaonekana yule mzee yuko serikalini. Kwa mimi nimepata wazo kwa kuwa niko na wewe na yule mzee ananiulizaga hivyo, kwa usome kimya kimya ikozi hata miezi mitatu sita. Baada ya hapo yule mzee akiniuliza tu, nitamwambia bwana, mimi ninaye na nitamweleza ni nani kwangu, alafu nadhani atatusaidia. Sawa, nimekuelewa mpenzi. Basi haya, ndugu mpenzi msikilizaji, maongezi hayo yalikuwa ni marefu kidogo baina ya Zena na mume wake Juma. Baadhi ya masiku yakapita, ndipo Juma tayari akatafuta chuo na kuanza kozi ya clearing and forwarding. Juma alifanya vizuri sana kwa sababu alipata grade A kwa kuwa alikuwa na uchungu sana wa maisha, ndipo kozi yake hiyo alitimu ikiwa na marks nzuri sana. Baada ya kwenda field, Juma alirudi mtaani akakaa kama siku 20 hivi. Ndipo Zena mkewe alipambana na siku alipokuja yule mzee, Zena alimwelekeza kuwa mimi nimeolewa, lakini mume wangu amesomea clearing and forward muda si mrefu na alikuwa ni mlinzi. Basi yule mzee alimwambia mwambie aje na cheti chake haraka sana. Hapo ndipo Zena aliporudi nyumbani na kumwambia mume wake. Bahati nzuri yule mzee alimchukua Juma na kumpeleka bandarini kwa ajili ya kuanza kazi, lakini sio katika kitengo cha bandari, lakini kilikuwa katika kitengo ya sekta private, lakini katika clearing and forward ilikuwa ni kitengo binafsi. Basi Mwenyezi Mungu akajalia. Hapo sasa Zena anaendelea kukaanga yake miogo, lakini Juma maisha yake yamekuwa ni mazuri, mumewe na Zena. Maisha yakaendelea. Zena akawa ananawili sasa kwa sababu mume wake anapata mshahara mzuri sana. Mwezi wa kwanza wa mshahara walifurahi sana, kwani Juma alipewa mshahara 2,500,000. Aliziweka mezani na wakapanga ya kupanga. Kadri masiku yalivyokuwa yakienda, Juma alikuwa anafurahi sana maisha yao, kwani alikuwa akipata mshahara anamnunulia Zena nguo nzuri na wakati mwingine hata kumnunulia simu kubwa kabisa, ili mradi maisha yaendelee. Maisha yao yalikuwa hivyo kwa kweli, kila kitu kilikuwa kiko vizuri na maisha yalikwenda vizuri. Juma alikuwa anaanza kung'aa sana na kuendelea kunawiri, na ndipo maisha yakaendelea. Baada ya miezi kadhaa ya Juma kupata kazi, kwa bahati nzuri Zena akashika ujauzito, ndipo akapumzika kufanya kazi yake ya miogo na kuendelea na kulinda ujauzito ule ili mtoto asipate shida. Maisha yao yakaendelea. Baada ya muda ujauzito ule ukawa unaendelea kukua, huku Juma na Zena penzi likiwa moto moto. Mapenzi yao yalikuwa matamu sana, kwani Juma alikuwa ni mtu wa masihara sana, akimtania mara nyingi mkewe na kuhakikisha kwamba mapenzi yao yananoga na kila kitu kinakwenda vizuri kabisa. Zena ujauzito ulikuwa ukiendelea kukua na huku Juma akiendelea kupambana katika hali yake ya maisha na kupambana na kazi ile ya clearing and forward. Siku moja Zena akamshauri mume wake, akamwambia, mume wangu, umefika wakati sasa tutafute kiwanja ili tujenge nyumba yetu, tufungue maduka ili maisha yetu yawe mazuri. Juma akamwambia, ni sawa unachosema, lakini subiri kwanza, kwa sababu sasa hivi pesa mimi napata, na tusiwe na haraka, kwa sababu haya ni maisha, na naomba usijali kuhusu hilo, kwa sababu mimi najitambua na wewe unajitambua, basi kila kitu kitakwenda, kitakuwa vizuri kabisa. Basi walikubaliana hivyo baina ya Juma na mpenzi wake ama mkewe ajulikanaye kwa jina la Zena.